Na shirika la FAWE Kenya ambalo huangazia masuala ya elimu kwa jinsia ya kike limeeleza wasiwasi kutokana na idadi kubwa ya wasichana ambao hawaendi shule katika kaunti ya Garissa. Kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 2022, ni asilimia 11 pekee ya wasichana katika kaunti hiyo ambao wanaenda shule, idadi ambayo ni ndogo mno. Kulingana na mratibu wa FAWE Kenya katika kaunti ya Garissa, Harrison Ochola, takwimu zinaonyesha kwamba ni asilimia 20 pekee ya jinsia ya kike ambayo ina elimu kulinganishwa na asilimia 80 ya jinsia ya kiume ambayo wamesoma.
The government only give the bursary to those who apply for it. And maybe those who applied for it are people from the cities or people who are from the urban area and can access the application later. And for the rest of them, they'll just hear there are bursaries, there are this, but they can't afford and they can't pay. And here the student being chased for the fees and whatever. Then the parents say, if it is fees, just stay at home.
The founders of these clubs, I want to ask them if we will be able to be exposed to scholarships after we are done with our high school, so that I am able to grow educationally in future, so that I can be able to go to university.
Through FAWE Kenya, we've managed to help the learners express those problems, and they've also been able to sponsor a few of the students.
We are looking forward to ensuring that the girls who gave birth are re-entered back to school. And we are also looking forward to ensure that the girls access education in Kenya equally as boys.
Tunajua matatizo yenye wako nayo hata mbali na yale ya kawaida, kwa sababu kukua special pia kuna vitu zenye anajiona isolated. Sasa vile tumepata hiyo training ya FAWE in partnership na Mastercard Foundation imetusaidia sana. Sasa hii watoto wetu wanaweza jieleza, hawaogopi, matokeo yamekuwa mazuri.
Naam, tukitoka Garissa tuelekee kaunti ya Turkana. Wanahabari pamoja na maafisa